Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tunaendelea na taaliq ya kitab Alqawaid wal Usul al-Jami'a wal Furuq wat Taqasim al-Badi'a an-Nafi'a. قال المصنف رحمه الله تعالى وغفر الله له ولنا ولوالدينا ولمشايخنا والمسلمين أجمعين. القاعدة السادسة عشر: العدل واجب في كل شيء والفضل مسنون. Mtunzi rahimahullah ta'ala katika kaida ya 16 anasema al-adlu wajibun, uadilifu kufanya ni wajibu. Al-adlu wajib fi kulli shay'in, katika kila kitu, katika kila jambo lazima mtu afanye uadilifu ndani yake. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu ndani yake usifanye uadilifu. Wal fadlu masnun, na kufanya tabia nzuri jambo hilo linapendezeshwa. Hiyo ni kaida ambayo mtunzi rahimahullah ta'ala ameitanguliza hapo, na ni kaida muhimu mno mbele ya ahlul ilm rahimahullah ta'ala. Aliposema mtunzi rahimahullah ta'ala al-adlu wajibu, tukizungumzia al-adl kwamba uadilifu ni wajibu kufanya. Al-adlu ma hu, nini uadilifu? Uadilifu ni kitu gani? Qala al-ulama rahimahumullah ta'ala, wamesema wanavyuoni Allah warehemu, al-adlu huwa ضد al-jawri wad-dhulm, ni kinyume cha ujeuri. Uadilifu ni kinyume cha jeuri na kinyume cha dhulma. Kinyume chake ni uadilifu, na dhulma kinyume chake ni uadilifu. Wakasema wanavyuoni rahimahumullah ta'ala, wa huwa ibaratun 'an al-amri al-mutawassit baina tarafay al-ifrat wat-tafrit. Na uadilifu ni kuweka kitu katikati baina ya kufanya wajibu na kuacha madhambi, baina ya kufanya wajibu na kuacha mambo ambayo hayajuzu kuyafanya, katikati yake pale kupatikana uadilifu. Yani ala kulli hal, wanavyuoni wanasema ya kwamba al-adlu huwa wad'u al-umuri fi mawadhi'iha as-sahiha. Uadilifu maana yake ni kuweka mambo yote katika sehemu zake ambazo ni sahihi. Tutataja mifano hapa. Sio maana ya uadilifu ya kwamba ni usawa peke yake. Wakati mwingine usawa unakwenda kinyume na uadilifu. Wakati mwingine almusawatu, yani usawa unakwenda kinyume na uadilifu. Kwa hivyo wanavyuoni wanasema al-adlu huwa wad'u al-umuri fi mawadhi'iha as-sahiha shar'a, kisheria uadilifu ni kuweka kila kitu katika sehemu yake kisheria. Wa i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, na kumpa kila mwenye haki kumpa haki yake. Kisha wanavyuoni rahimahullah ta'ala wakasema intabih, zingatia ewe mwanadamu, zingatia katika kauli hii ya uadilifu, ila anna al-ibarata, ya kwamba kuna maneno yanazungumzwa, yani kuna kauli mbiu inazungumzwa inasema al-islamu dinul musawa, Uislamu ni dini ya usawa. Hii kauli zingatie sana, fa innahu qawlun batil au fa innaha ibaratun batila. Hii Ibara ya batili, batil kabisa maneno haya, kudai kusema kwamba Uislamu ni dini ya usawa, batil. Walhaqu, kiuhalisia hasa, alislamu dinul adli, Uislamu ni dini ya uadilifu, kama ilivyoashiriwa katika kaida yetu hapa, al-adlu wajib, Uislamu ni dini ya uadilifu. Na hii yani almusawa, ma hiya almusawa ikhwan? Almusawa ni kutaka kukiweka kitu sawa au kuweka vitu zaidi ya kimoja kuwa viwe sawa. Kwa mfano, una watu wawili hawako sawa, mwingine kamzidi mwingine, unataka wewe kulazimisha kumnyanyua huyu mwingine amfikie yule. Huu si uadilifu. Umelazimisha kumpeleka mwingine katika usawa. Na kama itakapokuja katika mifano yake ambayo wanavyuoni rahimahullah ta'ala wanahitaji katika masala hayo. Uislamu ni dini ya uadilifu, na uadilifu ni kumpa kila mtu haki yake na kukiweka kila kitu katika sehemu yake ambayo ni sahihi. Hiyo ni kauli ambayo ni muhimu mno ambayo wanaizungumza wanavyuoni rahimahullah ta'ala. Qala al-adlu wajibun, uadilifu ni wajibu, fi kulli shay, katika kila kitu kufanya uadilifu ni wajibu. Kwa mfano, wanavyuoni wanasema ya kwamba mtu mmoja ambaye labda ana wake wawili, mtu ambaye ana wake wawili, mke mmoja ana watoto na mke mwingine hakuzaa watoto, ana wake wawili. Huyu mtu anapokuja na chakula akakigawa kile chakula katikati, kaja na samaki, samaki wale akawagawa kati na kati kwa usawa, kisha nyumba zote hizi mbili akapeleka samaki wale kwa usawa kabisa. Ahadha adl? Huu uadilifu? La, huu si uadilifu. Huu ni usawa ambao kalazimishwa mwanamke ambaye hana watoto awe sawa sawa na mwenye watoto katika kigawanyo. Huu ndio unakataliwa katika Uislamu. Hujafanya uadilifu hapo. Yule mwanamke mwenye watoto bila shaka atahitaji kima kikubwa cha matumizi kuliko huyu mwingine. Huo ndio uadilifu. Au wakati mwingine mtu akawa ana wake wawili, mke mmoja ghaniya ni tajiri na mwingine fakira ni maskini. Katika kuwapa mahitaji yao ya lazima atawapa katika hali ya uadilifu kabisa. Al-adlu wajib. Huyu anataka kula, atampa chakula, anataka mavazi, atampa mavazi. Lakini huyu mume anapotaka kutoa zawadi mathalan kuwapa wake zake, bila shaka kigawanyo cha zawadi atakachokitoa kisiwe cha aina ya usawa, kwa sababu huyu fakiri anahitaji zaidi kuliko mwanamke ambaye ni tajiri anapotaka kutoa zawadi. Ama katika matumizi ya lazima, naam, ya kwamba sahihi ni kwamba mwanamke atavishwa na atalishwa na atapewa mahitaji yake lazima kama ilivyokuwa katika sheria ya Kiislamu, hata kama mwanamke huyo atakuwa ni tajiri. Kwa maana hiyo, hilo vile vile wanavyuoni rahimahullah ta'ala wakalizingatia. Hapa ndipo ambapo tunasema kwamba al-Islamu dinu adl, Uislamu ni dini ya uadilifu na siyo dini ya usawa kama inavyodaiwa abadan. Ni kauli ya batil kabisa, kutaka kuwanyanyua wengine wawe sawa sawa na wengine ambao haiwezekani kuwa sawa. Ukifanya usawa hapa, maana yake utafanya nini? Utamdhulumu wengine tu. Kwa mfano, baba ana watoto wawili, mtoto mmoja ana mwili mkubwa mnene, kashiba vizuri, na mtoto mwingine ni mwembamba, hali yake ya kawaida, yani ni mwembamba yani.
Hawa katika kula kwao, pengine mtoto mwembamba atahitaji mikate miwili itamtosha, lakini huyu mtoto ambaye ana mwili huyu, ukisema kwa kuwa mimi nafanya usawa, huyu nimempa mikate miwili hapo au ya chapati na yule nimpe miwili, iwe ndio chakula chao hicho, wewe utakuwa unamdhulumu huyu mtoto ambaye ana mwili wake. Usawa ni kwamba kila mmoja kupewa haki yake, apewe, kwa sababu huyu mwembamba kapewa mpaka kashiba, na kashiba kwa mikate miwili, na huyu mnene vile vile apewe mpaka ashibe, hata kama atakuwa ni mikate saba. Ndio usawa, uadilifu, yani kumpa kila mmoja haki yake. Hata kama baba ataamua labda mimi nitaka niweke usawa, kwa kuwa mtoto huyu mnene nimempa mikate saba na huyu mwembamba nimpe saba, hapa mzazi atakuwa anavuka mipaka, kwa sababu huyu mwembamba haimalizi mikate saba, itabakia bure. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu mno ambalo wanavyuoni wanalitanabahisha wanapozungumzia masala ya uadilifu. Si usawa kabisa. Usawa ni sehemu katika uadilifu, lakini uadilifu haitafsiriwi kwa usawa abadan. Wakati mwingine unaweza ukafanya usawa ukajiona unafanya usawa, lakini ukawa unadhulumu. Tayib. Kwa hivyo hivyo ni vipengele muhimu ambavyo wanavyuoni rahimahullah ta'ala wanavizungumza katika kaida hii ambayo wanasema mtunzi rahimahullah ta'ala, al-adlu wajibun fi kulli shay wal fadlu masnunun. Na al-fadl kama itakavyokuja mbele katika maelezo ya mtunzi, al-fadlu yani katika lugha ya Kiarabu huwa al-ihsanu ibtida'an bila illa, ni mtu kufanya wema bila sababu aina yote. Wewe kumfanyia mtu wema bila ya sababu ya aina yote, wema yani. Yatakuja masala mbele huko. Kwa mfano, mtu kakupiga au mtu kakutukana, kiuadilifu na wewe umrudishie matusi. Kakuita mtu fulani muongo, na wewe unatakiwa umrudishie matusi yale, kwamba na wewe pia vile vile ni muongo. Lakini kaida inasema wal fadlu masnunun, kufanya wema ni jambo ambalo linalinganiwa, kwamba wewe ukinyamaza kimya kama hujamrudishia matusi ni bora zaidi pale unapokuwa umefanya wema. Wal fadlu masnun, hivyo ndio inavyozingatiwa, ya kwamba wakati mwingine wewe una haki ya kufanya uadilifu, lakini ukaamua kufanya wema. Kwa hivyo uadilifu kufanya ni wajibu katika maeneo yanayohusika, lakini vile vile kuna nafasi ya kufanya wema vile vile katika Uislamu. Sasa huu wema ambao mtunzi kautaja hapa au katika sheria inazingatiwa ili utekelezwe ndani ya uadilifu, wema huu uwe na masharti yake. Sharti ya kwanza, wema huu uwe hauendi kinyume na uadilifu. Sharti la kwanza, wema ule uwe hauendi kinyume na uadilifu. Kwa mfano tukasema ya kwamba ikiwa mathalan mtu ana watoto akawagaia watoto wote wale kiasi cha shilingi 100,000 moja, kisha baada ya hapo akasema hapo kishafanya uadilifu, watoto wote kawapa 100,000 moja kwa usawa kabisa, kishafanya uadilifu tayari. Lakini akasema kwamba sasa nataka kufanya wema, kumfanyia mwanangu fulani wema. Katika watoto wale akamchagua akamwongezea kima cha pesa. Wema huu unakwenda kinyume na uadilifu. Kweli kafanya wema kwa mtoto wake ambaye yeye kamchagua, yani kamzidishia fedha, lakini wema ule utakataliwa kwa sababu umekwenda kinyume na uadilifu. Kwa hivyo sharti la kwanza, ili wema ufanyike na ukubalike, usiwe unakwenda kinyume na uadilifu. Wema wa sharti ya pili, ili wema ukubalike vile vile, wema ule uwe hausababishi maharibiko. Alla tatarattab ala alfadli mafsada, Isiwe wema ule unasababisha maharibifu. Kwa mfano mathalan, mtu kaua, anaendesha gari mbio huko nje barabarani, akagonga mtu akamuua. Huyu ataambiwa yani alipe dia, ikiwa atachukuliwa kwamba hakuwa kwa makusudi, atalipa dia ya maiti iliyokufa, atalipa thamani ya maiti aliyoiua kwa makosa. Lakini wale watu wa maiti wakaona wafanye wema, wajibu pale, yani uadilifu ni yeye kulipishwa. Lakini wale watu wa maiti yule wakaona kwamba hakuna haja ya kumlipisha, tumemsamehe, yani wamfanyie wema, wamsamehe asilipe thamani ile ya dia, wakamsamehe. Mtu huyu akaja kuonekana siku ya pili vile vile anafanya tena, anaendesha gari ile tena mbio, pengine akamgonga mtu mwingine akamjeruhi au akamuua kabisa. Sasa hapa mtu huyu anatakiwa afanyiwe uadilifu na wala asifanyiwe wema, yani asisamehewe, alipe maiti ile ambayo kaigonga akaiua, thamani ya maiti ile ilipe, na wala hatatakiwa afanyiwe wema, kwa sababu inaonyesha kwamba kila akifanyiwa wema ambao ni kusamehewa, yeye anaendelea kufanya maharibifu. Kwa hiyo kunakuwa kunapatikana mafsada na wala hakupatikani maslaha ya kufanyika kwa wema huo ambao yeye atafanyiwa huyu bwana. Kwa hivyo hivi ni vipengele muhimu ambavyo wanavyuoni wanavizungumza katika vipengele vya qaida. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh anasema al-adlu huwa an tu'tiya ma ladayka, uadilifu ni kutoa kile ambacho kiko kwako. Yani hapa anatafsiri uadilifu. Al-adlu an tu'tiya ma ladayka ni kutoa kile ambacho kiko kwako, kama tatluba ma laka, kama vile wewe unapokuwa unahitaji upewe kile ambacho ni chako. Kama wewe una haki ya mtu, unatakiwa uipeleke haki ile kwa mwenyewe kama vile wewe unapotaka uletewe haki yako. Na kiuhalisia hii siyo tafsiri ya uadilifu kiujumla, bali hii ni sehemu katika uadilifu kama wanavyozungumza na vyoni, hadha juz'un min al-adl, hii ni sehemu katika uadilifu na siyo tafsiri ya uadilifu kiujumla. Yani tafsiri ya uadilifu kama tulivyotafsiri mwanzo ni kwamba mtu kuweka kila kitu katika sehemu yake ambayo ni sahihi na kumpa kila mwenye haki haki yake ambayo anastahili. Walfadlu, na vile vile alfadlu huwa wema, yani alihsan alasli ni kufanya wema wa kiasili, au ziyadatu ala alwajibi, au mtu kuzidisha juu ya wajibu. Taban kuzidisha juu ya wajibu, hadha inda al-i'ta, hii katika kufanya nini? Katika kutoa. Wakati mwingine wema unakuwa ni kuzidisha juu ya wajibu wakati wa kutoa. Wakati mwingine wema inakuwa ni kupunguza chini ya wajibu, ambapo ni katika kuangusha. Kwa mfano hii katika kutoa hapa mtunzi aliposema au ziyadatu ala alwajibi, au kuzidisha juu ya wajibu. Kwa mfano wewe wajibu wako ulikuwa unatakiwa mtu umpe zaka kiasi kadhaa, pengine zakatul fitri ulitakiwa utoe pishi moja, si ndio? Wajibu wako wewe kutoa zakatul fitri, kumpa mnyonge asiyejiweza, kumpa pishi moja. Wewe ukaamua kuzidisha zaidi ya pishi moja, pale unakuwa umefanya wema zaidi ya wajibu wako umefanya, umeongeza. Pengine ukapeleka pishi moja ukampa na shilingi 30,000. Umempa pishi moja ya unga ukampa na shilingi 30,000, au umempa pishi moja ya unga ukampa na chupa ya mafuta, au pishi moja ya mchele ukamwongezea na kitu kadha, yani ukafanya juu ya wajibu wako. Hii ni katika kutoa ambayo kaigusia mtunzi hapo. Ama katika kupunguza, wakati mwingine chini ya wajibu. Kwa mfano huo tulioutaja, wakati mwingine mtu anawezekana akadhulumiwa, lakini yeye hajataka kuzidisha kulipa kisasi. Hapa inakuwa ni katika kuangusha fil isqat. Qala Sheikh anasema qala Allah ta'ala, Allah anasema mtukufu, wa aqsitu, na fanyeni wema, yani fanyeni uadilifu, maadhira, fanyeni uadilifu, aqsitu, fanyeni uadilifu baina yenu katika uhai wenu. Hapa Allah kaamrisha watu wafanye uadilifu, kisha akasema inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Qala alulama rahimahumullah ta'ala, wanasema wanavyuoni hapa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya mambo mawili ndani ya aya moja. Hii ndiyo balagha ya Qur'an. Ameamrisha wema kisha akailingania, akasema aqsitu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muqsitin, bi maana anawalingania waja wake ya kwamba wanaofanya wema wanapendwa na Allah, bi maana watu wafanya wema. Waqala, na Allah akasema vile vile, wa in aqabtu, na ikiwa nyinyi mtafanyiwa, mtaadhibiwa, mtafanyiwa makero, mtapewa adhabu mbalimbali, faaqibu, basi na nyinyi vile vile rudisheni adhabu. Mfano mtu anakufanyeni maudhi, anakupigeni vita, na nyinyi vile vile mpigeni vita, bimithli ma uqibtum bihi, kwa mfano ule ule ambao nyinyi mmepigwa vita ndani yake. Kwa maana hiyo hapa fanyeni uadilifu. Mtu kakupiga kibao, mrudishie kibao. Uadilifu unaruhusiwa kufanya, al-adl wajib. Lakini Allah mbele akasema wala in sabartu, lakini kama mtafanya subra fa huwa khairu lisabirin, wala in sabartum la huwa khairu lisabirin, kama mtafanya subra, jambo la subra ni jambo bora zaidi kwa wenye kusubiri. Kwa maana hiyo, kwa mfano mtu akakutolea matusi mathalan, wewe unatakiwa, unaruhusiwa kurudisha matusi yale ili kufanya uadilifu. Lakini kama utafanya subra wewe usimrudishie matusi, inakuwa kwa wewe ni bora zaidi. Wala in sabartum lahu khairus sabirin, kama mtafanya subra, mtastahamili kwa yale mliyofanyiwa, basi ni bora zaidi kwa wale ambao wanasubiri. Ingawa katika masala ya matusi hapa wanavyuoni wameleta masharti mengi ya kwamba ili hilo tusi lako utakalorudisha, na ndio maana wanavyuoni akasema bora mtu afanye subira tu, kwa sababu pengine wewe unataka kurudisha tusi, lakini je, utarudisha tusi lile lile ambalo umetukanwa? Usizidishe. Mtu kakutolea maneno machafu, umrudishie yale yale maneno machafu. Ndio maana sharti la kwanza kwamba umrudishie matusi yale kama alivyokutukana wewe. Sharti hilo wamelitaja wanavyuoni. Vile vile ukataja sharti nyingine, mtu kuruhusiwa kurudisha matusi kiuadilifu, ya kwamba matusi yale yawe hayalingani na mtu mwingine. Pengine mtu kakutukania wewe mzazi wako, akasema baba yako mwizi, baba yako muongo, anakula mali za watu, aliyekutukana ni sasa. Je, wewe unarudishiwa kumtukania baba yako? Unaruhusiwa? Aljawabu la, huruhusiwi, kwa sababu utakuwa unamtukana baba yake ambaye hayupo katika matusi. Wewe kakutukania baba yako, naam, sahihi, lakini anayetakiwa atukane hapa ni yeye na sio baba yake. Hivi ndivyo ulivyo Uislamu. Yaani tukimpata kafiri ambaye anatupiga vita, tunayetakiwa kumrudishia vita ni yule aliyetupigia vita, na sio tumtafute kafiri mwingine tumuue kwa sababu kuna makafiri waliotupiga vita. Kwa hiyo anatakiwa arudishie matusi ni yule. Na katika masharti ambayo ametaja wanavyuoni vile vile ya kwamba matusi utakayorudisha vile vile yawe hayalingani na sifa za kisheria katika haki ya Allah. Kwa mfano wanasema wanavyuoni, kwa mfano mtu akikuita kafiri, kafiri mkubwa wewe, hii kumkufurisha mtu, hii ni sifa ya kisheria, ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala kumtoa mtu katika Uislamu. Na wewe ni kafiri mkubwa, sasa wewe hutakiwi kumrudishia kauli ya ukafiri. Labda wanavyuoni wanasema awe na sifa za kikafiri. Kwa mfano mtu haswali, kumrudishia tusi lile, naam, yajuzu. Lakini kama hana sifa ya ukafiri, wewe hutakiwi kurudisha tusi lile, fala yajuzu. Ndio maana hapo Allah akasema wala in sabartum lahu khairul lisabirin, Na kama mtasubiri ni bora zaidi kwa wenye kufanya subra. Ala kulli hal, wanaviona mitaji masharti mingi katika uadilifu wa kurudisha masala ya matusi na mambo mengineyo. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya aliyetenda uovu atalipwa uovu ule mfano wake. Faman afa, kwa hiyo hapo shafanyika uadilifu hapo. Faman afa wa aslaha, atakaye samehe na akafanya wema, fa ajruhu ala Allah, malipo yake mtu huyo yanakuwa kwa Allah. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi madhalim. Na hizi aya za Qur'ani ambazo zinalingania masala sana katika kusamehe, ni jambo gumu mno, ni jambo zito sana kwa mtu ambaye kakufanyia vitimbi vikubwa sana ambavyo vinaumiza, kisha wewe ukarudisha wema wa kusamehe. Na wakati mwingine unaweza kuonekana ni mzembe katika ulimwengu, kama mtu ambaye hana haki vile, kama ni mnyonge ambaye kazi yake kusamehe. Kumbe daraja yake katika kusamehe na malipo yake anayejua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa mtu ambaye kafanyiwa ubaya kisha karudisha kusamehe. Moja katika visa ambavyo wanavitoa wanavyuoni, alikuweko bwana mmoja akimtukana sana Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, akimtukana sana. Ni mtu ni raia wa kawaida, ni Muislamu, lakini akimtukana sana, akimtaja kwa ubaya sana Sheikh Abdul Aziz ibn Baz. Na wakati huo Sheikh Abdul Aziz ibn Baz ni mufti wa mamlaka al-Arabia Saudia. Yule bwana akafariki, wale watu wa mji wakasema hatumswalii huyu bwana. Alikuwa akimtukana Sheikh. Kwa hivyo akazikwa bila kusaliwa. Na ni Muislamu. Hawakumsalia, wakamzika bila ya kumsalia kabisa, kwa sababu shekhe ana hadhi katika mji, Allah kampa kabuli kubwa. Sheikh Ibn Baz akaipata habari ile, alipokuja akaambiwa kwamba kuna mtu hapa alifariki na watu hawakumsalia kwa sababu ya kadha kadha, akikutukana. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala akasema apelekwe katika kaburi lake huyo mtu aliyekuwa akimtukana, akapelekwa katika kaburi lile. Kisha baada ya hapo yeye Sheikh Ibn Baz akamsalia sala ya maiti pale juu ya kaburi lake. Yeye ndio mwanzo kumsalia. Yani mambo kama haya hawafanyi isipokuwa watu ambao nafsi zao ni safi kabisa, nyoyo zao safi, hazina matatizo na mtu. Bali akisikilikana akisema Sheikh rahimahullah ta'ala, sitaki mtu yoyote aende mbele ya Allah aadhibiwe kwa sababu kamkera Sheikh Ibn Baz. Sitaki mtu yoyote aende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aadhibiwe, apewe adhabu au apewe jambo lolote au awe na mzigo wa madhambi kwa sababu kamkera Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala. Maneno kama haya wakisikilikana wakisema wanavyuoni kubwa, miongoni mwao ni Imam al-Bukhari na wengine katika wanavyuoni. Qala Sheikh faabaha Allah, kwa hivyo Allah akahalalisha muqabalat aljani, Allah akahalalisha kumrudishia, yani kumkabili yule ambaye alifanya makosa, bimithli jinayatihi, kwa mfano makosa yake. Wa huwa al-adl, huu ni uadilifu, kumrudishia mtu makosa yake aliyofanya. Thumma nadaba ila al-afwi, kisha Allah akawalingania watu kufanya kusamehe. Wa huwa al-fadl, na jambo hili ndio wema wenyewe ambao unazungumzwa. Wakadhalika, na vile vile almutaamilan, ambao wanafanyiana muamala. Almutaamilan yani watu wawili wenye kufanyiana muamala, pengine mwenye kuuza bidhaa na mwenye kuinunua bidhaa ile, au mwenye kukodisha na mwenye kumrudishia kodi. Yani mmefanyiana muamala, mwenye kumkopesha na yule mwenye kukopa. Hawa ni watu wawili ambao wanafanyiana muamala, wanatakiwa wafanyiane wema vile vile na uadilifu vile vile. Ndio maana akasema mbele yake, wa anwa'u almuamalat al'adl fiha wajib, kufanyiana uadilifu katika muamala ni wajibu, lazima kufanya uadilifu. Imefika siku ya kulipa kodi, mtu alipe kodi, ndio uadilifu ambao unazungumza.
Na wala mtu asidai kodi kabla muda wake haujafika. Je, uadilifu? Wa huwa an tu'ti alladhi alayk, ni kutoa kile ambacho ni wajibu wako kukitoa, kama ta'khudhu alladhi laka, kama vile ambavyo wewe unachukua haki yako. Wal fadlu, ama wema, huwa mandubun ilayhi, wema ni jambo ambalo linazingatiwa ndani yake. Qala Allah ta'ala, Allah anasema ndani yake, wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau wema baina yenu, msisahau kufanyiana wema baina yenu. Na Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, yani mtunzi wa kitabu hichi, katika tafsiri yake, kwamba maarufu yeye ana tafsiri ya Qur'an, Sheikh As-Sa'di akaelezea vizuri katika aya hii jinsi ya miamala ya watu inavyokwenda. Lazima watu wafanyiane uadilifu na vile vile wafanyiane wema. Wakati mwingine mtu unaweza ukienda ukanunua pengine mkate mathalan, mkate kiasi gani? Mkate ni shilingi 300 wa goflo. Basi wewe ukienda na shilingi 1000 ukampa hata mikate mitatu, itabakia shilingi 100. Shilingi 100 ile ukamwambia mimi nimesamehe, sadaka lak, nimekupa sadaka yako. Hapo unakuwa umemfanyia wewe yule bwana mwenye kuuza mikate. Au yeye vile vile wakati mwingine anatakiwa kufanya wema, pengine wewe hujakamilisha, unataka kitu lakini hujakamilisha ile thamani, nakwambia hapo tatizo, leta hiyo hiyo ulikuwa nayo. Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau kufanyiana wema baina yenu. Wa huwa alafu, na huu ni kusameheana, an ba'd alhaqi, kutokana na baadhi ya haki. Walmuhabatu, almuhabatu ndio hiyo kusameheana, yani almusamaha, yani mtu kusamehe haki yake ambayo yeye ana haki nayo. Fil muamala, katika miamala mbalimbali ambayo tunafanyiana. Wa amara ta'ala, na Allah akaamrisha mtukufu, biakhdhi alhaqi min alwajidi halan, Allah akaamrisha kila mtu achukue haki yake kwa yule mtu ambaye alikuwa nayo. Wa indhar almu'sir, na kumpa uangalizi mtu ambaye haki ile hana. Kwa mfano, umewakopesha watu wawili, mmoja anaweza kukulipa, huyu anayeweza kukulipa Allah kaamrisha wewe uchukue haki yako halan. Ule muda ambao umefika kulipa deni, unatakiwa wewe uchukue haki yako pale. Indharul wajib, yani mtu achukue haki yake min alwajib, kwa yule mtu ambaye anaweza kuilipa haki ile halan, katika ule muda ambao anatakiwa kulipa. Wa indharul mu'sir, na vile vile kumwangalia yule ambaye hali yake ni nzito, kwa sababu Allah anasema fanadhiratun ila maisara, kwamba mtu amwangalie yule mwingine hali yake yani. Kama mtu bado hali yake ni nzito, hawezi kulipa deni, basi wewe unatakiwa umfanyie wema. Na katika kesi ambazo zinasikitisha na kwamba mtu anaweza akamkopesha mtu na hali yake ikawa ni nzito bado kulipa, lakini yeye anakwenda mpaka kumshtaki na anamfunga, anamweka ndani, na hali yake ni nzito, hana maslaha, hakuna faida inayopatikana, hatopata yeye deni lake kwa kumweka ndani, na yule mwingine anazidi kuadhibika. Muamala aina hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga vita na ukataza. Na ndio maana katika Al-Adab al-Mufrad al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala anataja riwaya sahiha ya kwamba mtu mmoja alipofika mbele ya Allah baada ya kufariki, alipoangaliwa matendo yake, na hili ni jambo muhimu mno. Kila akiangalia matendo yake hakuna matendo yanayomridhisha Allah. Hai Muislamu alikuwa kila yakiangaliwa matendo yake, ibada zake dhaifu sana, isipokuwa ibada moja tu, ya kwamba yule bwana alikuwa ni tajiri na akiamrisha wafanyakazi wake ya kwamba akija mtu kununua biashara, kama ni mnyonge mfanyieni wepesi, hata kama hajakamilisha kiwango cha thamani muuzieni. Jambo hilo peke yake ndilo ambalo lilimridhisha Allah sana.
Alikuwa ana alfadl almasnun walfadl masnun. Kwa hivyo wema ni mustahabu na linganiwa ndani yake, yani mandubu. Wa hadha huwa aladl, na huu ndio uadilifu unaotakikana. Huu ndio uadilifu. Kwa umewakopesha watu wawili, yule mwenye nacho akulipe, ambaye hali yake ni nzito unataka msamilie, sio wote wawili unaadai sawa sawa, sio uadilifu. Thumma nadaba ila alfadl, kisha Allah akawalingania watu kuelekea katika wema. Faqala, akasema wa an tasaddaqu khairun lakum, na kama mtafanya sadaqa itakuwa ni kheri kwenu. Mtu namdai ukaona kusamehe, hali yake nzito, hususan kama wewe huhitaji kile kitu, hali yako ni nzuri ya maisha, unamdai mtu kima ambacho wewe pengine mali ile hataki kurudishia, hainufaishi kitu katika hali yako ya maisha. Wewe unapokea mtu mamilioni na mapesa, kisha unamdai mtu shilingi milioni 1, na unajua kwamba shilingi milioni 1 hii yeye kuirudisha ni dhiki kubwa, na wewe hata ukiipata milioni 1 hiyo haipunguzi wala haizidishi katika hesabu yote, bali itakuwa ni pesa tu ya kutumia katika baadhi ya mambo ambayo hata hujapiga hesabu. Allah anasema katika hali kama hiyo, wa antasaddaqu khairun lakum, hata kama si hali kama hiyo, pengine mali unahitaji, lakini ukaamua kutoa sadaka ni bora kwenu. Wa abaha mulahadhat al-yatim, Allah akahalalisha vile vile mukhalafat al-yatimi, Allah akahalalisha kuchanganyika na mayatima fi at-ta'ami wash-sharabi, katika vyakula na vinywaji. Wa abaha at-ta'adula fihi, na akahalalisha watu wafanye uadilifu ndani yake. Wanadaba lilfadli wal-ihtiyat, na vile vile Allah akalingania viumbe wake wafanye wema na wachukue tahadhari. Hapa katika masala ya yatima kuna uadilifu na kuna wema vile vile. Yaani kaida hii inazungumzia mambo haya mawili, uadilifu na wema ndani ya uadilifu. Kwa yatima kumfanyia uadilifu ni kumtunzia mali yake. Kafiliwa na mzazi wake, karithi mali nyingi, mtoto bado mdogo wa kiyatima, ukaitunza mali yake, huu ndio uadilifu unaotakikana. Isipokuwa Allah karuhusu, kwa mfano kama mtachanganyika na mayatima, kwa mfano katika ile mali ya yatima mkachanganyisha na mali yenu, mkawa mnatumia katika mahitaji yenu pamoja, kununua chakula na mavazi, na pengine mahitaji mengine, pengine kulipia umeme, yani mkatumia mali ya yatima na mkachanganyisha na mali yenu, jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala haliruhusu. Lakini uadilifu ni kuitunza mali yake ya yatima yule mpaka akiwa mkubwa aikute mali yake, haijaharibiwa, haijafisidiwa. Lakini Allah kalingania wema ya kwamba watu kama watafanya wema ni bora zaidi. Wema ni upi hapa? Wema ni kuitokuigusa kabisa ile mali ya yatima ikabakia. Ndio maana akasema wa in tukhalituhum, na kama mtachanganyika nao katika masala ya maisha, fa ikhwanukum, basi hao ni ndugu zenu mayatima. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, na Allah subhanahu wa ta'ala anamjua kila ambaye anafanya ufisadi katika mali ya mayatima na al-muslih, na vile vile anamjua mwenye kufanya wema na kutengeneza mali hiyo ya yatima. Waqala ta'ala, na Allah akasema wakatabna alaihim fiha, kuhusiana na masala ya wema na uadilifu. Wakatabna alaihim fiha, na tumewaandikia wao ndani yake. Hapa Allah anawakusudia Mayahudi ya kwamba tumewaandikia ndani ya Taurati. Wakatabna alaihim fiha, na tumewaandikia juu yao ndani ya Taurati, anna nafsa bin nafsi, ya kwamba aliyeua anatakiwa auawe, wal aina bil aini, na aliyemtofoa mwenziwe jicho na yeye atofolewe. Lakini hapa wakasema wanavyoni, yushtaratu almumathala au tushtaratu almumathala, ili atofolewe aliyemtofoa mwenzake lazima ipatikane ule uwiano wa kutofoa. Kwa mfano mtu mathalan jicho lake moja halioni kabisa, akaja mtu akamfanyia ufisadi.
Pengine akampiga mpaka lile jicho likaharibika likatolewa kabisa, lakini jicho lile lilikuwa halina manufaa katika kiwiliwili, halioni manufaa, jicho ni kuona, jicho lile likawa halina manufaa. Je, hapa huyu aliyesababisha mwenziwe kutolewa lile jicho ambalo lilikuwa halina kazi, na yeye vile vile atofolewe? Al-adlu, kiuadilifu inakataliwa hivyo. Ili uadilifu utekelezwe ni kwamba wewe ukimtofoa mwenzio jicho ambalo alikuwa anatumia kukuonea lina manufaa kamili, na wewe utofolewe. Al-ainu bil-ain, hapa ndio Allah anakusudia jicho kwa jicho, al-ainu bil-ain. Ama kwa mfano umemharibia mtu jicho, lakini jicho ambalo alikuwa yeye mwenyewe haonei, hawezi kuona, hapa hatotofolewa yeye vile vile jicho lake. Wanavyuoni rahimahullah ta'ala wanasema tunarudi katika almal, yurja'u ila almal, hapo itarudishwa katika mali, itapigwa thamani ya jicho lile ambalo lilikuwa halitumiki katika kuona, itapigwa thamani yake kisha italipiwa. Na wanavyuoni rahimahullah ta'ala ametaja masala ya viungo. Viungo vinatofautiana, kuna viungo ambazo ni hawas. Viungo hivi mtu akiviharibu thamani yake ni ngamia 50. Kwa mfano kiungo kama jicho, kiungo kama pua, kiungo kama sikio, kiungo kama mdomo, ni viungo ambavyo kwa mwanadamu vinahitajika kwa hali ya juu. Ukiharibu kiungo hicho, baadhi ya wanavyuoni wakasema kulipa kwake thamani ya kiungo kile ni kulipa ngamia 50 kwa viungo vile. Lakini kiungo hicho kwa sharti la kwamba lazima kiwe kina manufaa. Ama kiungo ambacho kimepunguza manufaa ni kama tulivyotaja nyuma kwamba itapigwa thamani nyingine kiungo hicho. Wal anfa bil anf, na vile vile aliyeharibu pua atalipizwa katika pua. Taban katika pua hakuna pua ambayo haina, au ipo pua ambayo haina kazi. Jicho inawezekana mtu akawa jicho lipo hapa lakini halioni, lakini lipo katika uso. Lakini pua ipo lakini haifanyi kazi. Pua hiyo ipo au haipo? Ha? Yaani ipo yani katika uso lakini haifanyi kazi. Haiwezekani kwa sababu mwanadamu anapumulia pua. Haiwezekani kwa labda moja katika tundu za pua ikawa haifanyi kazi. Labda ipo tuseme. Inawezekana jambo hilo. Wallahu a'lam. Wal udhuna bil udhun, na vile vile sikio litalipiziwa sikio. Wasinna bisinni, na vile vile jino vile vile litalipwa. Hata jino. Kampiga mtu ngumi kwenye uso wake, kampunch, kamtoa jino jamaa, vile vile atalipiziwa naye, ataikwa apigwe ngumi vile vile, au alipiziwe vile vile kufanyaje. Wal juruha qisas, na majeraha yote hayo ambayo yamejitokeza yatalipiziwa qisas ndani yake. Kwa hiyo shekhe akasema hapa, fahadha al-adlu, haya yote ni uadilifu. Umeharibu hicho utalipo hicho. Umeendesha gari mbio ukampiga mtu busa ukamvuruga mguu, utamlipa. Thamani ya mguu kwa mwanadamu, kiungo kile kina thamani gani? Utamlipa. Shekhe akasema mbele, thumma qala ta'ala, kisha Allah mbele akasema faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lahu, ambaye atakayetoa sadaqa katika mali hiyo, hiyo itakuwa ni kafara yake. Kwa maana wewe mtu akakuharibia kiungo ukaamua kumsamehe, ukasema mimi wallahi nimemsamehe huyu bwana kwa hili ambalo yeye amenifanyia, nishaamua kumsamehe mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Taban kama tulivyotangulia nyuma, wanavyuoni wanasema rahimahullah ta'ala, hili linawekewa kikwazo ikiwa kumsamehe kutapatikana manufaa, kama kule katika mauaji. Kama kumsamehe hakutopatikana manufaa, bali yeye ndo atazidi kupeleka maharibiko, basi vile vile msamaha huo utakuwa hauna manufaa, kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala anataka msamaha uwe na manufaa ndani yake, na haya maana vile umeyataja. Waqala ta'ala, na Allah akasema mtukufu, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim.
Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wazungumze maovu isipokuwa yule ambaye kadhulumiwa katika maovu hayo. Ukirejesha maovu, lakini vile vile kwa masharti ambayo tumeyataja. Na kutukana mtu umtukane kama vile ambavyo amekutukana wewe, na matusi yale utakayoyarudisha yasiwe yanafungamana na mtu mwingine, na matusi yale yasiwe yanafungamana sifa za kisheria. Kwa mfano kumwita mtu kafir au kumwita mtu hizbi au kumwita mtu mubtadi. Kwa mfano mtu akakwambia fulani sahibu bid'a, fulani ni mtu wa bid'a, si mtu wa sunna, mubtadi, hizbi. Wewe unaruhusiwa kumrudisha matusi yale? La, huruhusiwi, kwa sababu awsafu sharia ya Islam, sifa za kisheria zina, yani haki ya Allah kama tulivyozungumzia hapo nyuma. Ai fa huwa mubahun, kulipa kisasi katika hayo ni halali. Wa ma'a dhalika hatha ala alfadli fi qawli ta'ala, na ndio maana Allah akahimiza watu wafanye wema hata katika uadilifu ndani ya tamko lake aliposema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Hii ukweli hauwezi kuwa sawa baina ya uovu na wema. Idfa billati hi ahsan, wewe mfanyie mtu wema hata kama kafanya uovu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, huenda ikapelekea ambaye wewe uko naye uadui, Allah subhanahu wa ta'ala akafungua njia kubwa ya muamala baina yenu na mapenzi makubwa. Na katika viongozi wa wema ni Mtume sallam. Haikutegemewa kabisa kuwasamehe Makureishi ambao wamemuulia jamaa zake, wamemchukulia mali zake, wamemfukuza katika mji wake. Pamoja na hayo, katika Fathu Makka Mtume sallam akawaambia, mimi silipi kisasi. Hawakutegemea kabisa Makureishi kuwa watasamehewa chini ya Al-Kaaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Fathu Makka. Sheikh akasema fahadhani almaqaman, kwa hivyo hizi sehemu mbili li ahli al-adli almunsifin, kwa watu wenye kufanya uadilifu ambao wana insafu ndani yake, yani wana usawa katika uadilifu. Walfadlu lisabiqin, na wale ambao wanafanya wema ambao wanatangulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man qassara dunahuma fahuwa min adh-dhalimin, atakayepunguza katika hayo mawili basi huyo atakuwa amedhulumu katika uadilifu. Huko kote mtunzi alikuwa anazungumzia muamalat. Taban, kanuni kiujumla inasema kwamba al-adlu wajib, uadilifu kufanya ni wajibu, wal-fadlu masnun, na kufanya wema jambo hilo linalinganiwa. Hii ni kinyume na kusema ya kwamba Uislamu ni dini ya usawa. La, hii ni kauli batil. Uislamu ni dini ya uadilifu, kumpa kila mmoja haki yake na kuweka kila kitu sehemu inayostahili. Ama kusema Uislamu ni dini ya usawa, bi maana unalazimisha watu wote wawe sawa, wengine hawajafika katika usawa ule. Kama kutaka kulazimisha mwanamke kumpa urithi sawa sawa na mwanamume, hali ya kuwa mwanamume ndiye anayetoa mahitaji na yeye vile vile ndiye anayetoa mahari wakati wa kuoa. Kwa hivyo analazimisha mwanamke afike katika usawa ambao maumbile hayupo. Sheikh akasema hapa sasa anaingia katika masala ya ibada, akasema wayatafarra'u ala dhalika alibadat, vile vile zinaingia ibada katika matawi yake, kalwudhu'i wassalati was-sawmi walhajj, kama vile vile wudhu na sala na saumu na hajj wa ghayruha na nyinginezo. Minha kamilu, kuna baadhi ya ibada zinakuwa ni kamili, wa huwa alfadlu allati yuta fiha bilwajibati walmustahabbat. Hapa inshallah adhan al-isha باذن الله تبارك وتعالى. رحمه الله تعالى. العدل واجب في كل شيء والفضل مسنون. Uadilifu ni wajibu katika kila kitu na wema unalinganiwa, unapendekezwa. Hapa katika kipindi hichi akasema katika hizo ibada tulizozitaja na nyinginezo, wa huwa alfadlu allati yu'ta fiha bilwajibat walmustahabbat, ni ule ubora ambao unaletwa kwa mambo ya wajibu na yanayopendekezwa. Wa minha mujzi'un wa huwa al-adlu, na ibada ambazo zinatosheleza ndio uadilifu wenyewe, alladhi yuqtasaru fiha ala ma yalzam, ambao watu wanakuwa wanatosheleka kwa yale ambayo yanalazimu. Wa kullu ma ashbaha hadhihi almasail, yajri hadha almajra. Katika ibada hapa katika Islam anasema mtunzi rahimahullah ta'ala kwamba ukifanya ibada kwa inavyotosheleza ibada ile kusihi. Kwa mfano, baadhi ya watu wanatoshelezeka katika kufanya ibada, pengine akatoshelezeka, pengine mtu akaja akasali kati ya udhu wake akasali kama ilivyo sala kawaida. Huyu anaambiwa kafanya uadilifu, kafanya kiwango ambacho kinatosheleza sala. Katika swala akasoma suratul Fatiha, hajaongeza nyingine, kila rakaa asoma al-Fatiha, na akirukuu asema subhana rabbiyal azim tatu tu zinatosheleza. Huyu kafanya uadilifu, bi maana kafanya kiwango ambacho kinatosheleza katika ibada. Ama ambaye kafanya wema, ambaye kaongeza zaidi ya uadilifu, ni yule ambaye anafanya mambo mengine ambayo sio wajibu. Kafika msikitini mapema, kaisubiri sala, kasali sala za sunna, na katika sala yenyewe kaongeza sala za sunna nyingi. Baada ya kusoma suratul Fatiha kaongeza aya nyingine kusoma. Katika rukuu akaongeza dhikri, akaongeza mambo mengi ambayo yanaiboresha ile ibada. Huyu anaambiwa amefanya wema, na vipimo vyote vitapimwa katika mfumo. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, al-qa'idatu as-sabi'atu 'ashar, kanuni ya 17, sheria ya 17, hukumu ya 17. Hukumu hii inasema man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmani, atakayetanguliza kitu kabla muda wake haujafika ataadhibiwa kwa kukoseshwa kitu hicho. Man ta'ajjala shay'a qabla awanihi, atakaye kitanguliza kitu, yani kafanya haraka kile kitu kikifikia. Na hapa kaida hii inaenda sambamba na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-anatu min ar-rahmani wal-ajlatu min ash-shaytan. Hadithi ile wengi katika wanavyuoni wameidhofisha, lakini baadhi ya wanavyuoni wakaunganisha katika riwaya zake, ikapatikana hukumu ya kuwa ni hadithun hasan, kama vile Imam Ibn al-Qayyim katika I'lamul Muwaqqi'in na Al-Allamah Al-Albani katika baadhi ya vitabu vyake. Ikhwan al-Islam, mtu akitanguliza kitu hata kama ni haki yake, lakini kwa kuwa amechukua kitu muda wake haujafika, huyu ataharamishiwa kitu kile, atazuiwa kukipata. Kwa mfano, mtu anataka kurithi, kamuua mzazi wake. Ni kweli ana haki ya kurithi, lakini kwa kuwa ameua hatopewa urithi, kwa sababu ametanguliza haki ile, muda wake haujafika, hajamsubiri mzazi wake afe mwenyewe. Ndio maana hapa akasema atakayeharakisha kile kitu kukipata kabla muda wake haujafika, uqiba bihirmanihi, mtu huyo ataadhibiwa kwa kukoseshwa kitu kile. Alulama yaqulun, wanavyuoni wanasema rahimahullah ta'ala, taban hapa hazungumziwi ambaye kakosea, maana wakati mwingine sisi tunaweza tukafahamu maandiko haya kimakosa. Kwa mfano, mtu anaweza kaja akakuuliza akasema, Sheikh, unasema ya kwamba man ta'ajjala shay'a qabla awani uqiba bihirmani, anayetanguliza kitu kabla muda wake haujafika huyo atakoseshwa, atazuiliwa kitu hicho kipata. Sasa kuna watu wanaharakisha swala kabla haijafika, anaenda msikitini mapema, hata muda swala haujafika. Kwa hivyo huyu anatakiwa akoseshwe thawabu za sala. Haiza mtu akauliza swala kama hilo. La, alulama rahimahullah ta'ala wanatofautisha baina ya at-ta'jil wa ta'anni, kufanya haraka, wa baina al-musaraa, na kukimbilia. Ambaye kienda msikitini mapema hajiharakisha swala, atakuja msikitini, atasali sala za sunna, atasubiri adhana iadhiniwe na swala ikimiwe. Na sio kama ataingia msikitini hata muda hujafika ataamua kuadhini. Akiamua kuadhini kabla muda hujafika, ataambiwa umetanguliza kitu kabla muda wake hujafika, kwa hivyo huna thawabu za adhana na wala huna thawabu za sala. Kwa hivyo wanavyuoni vile vile wanatofautisha baina ya kuharakisha kitu na baina ya kukimbilia kitu. Hii kaida ya Islam au kanuni hii au hukumu hii ina masala mengi na makubwa mno ambayo wanavyuoni rahimahumullah ta'ala wanayataja ndani yake. Kiujumla, kaida hii inazungumzia au kanuni hii inazungumzia Ya kwamba mtu yoyote anatakiwa kuipata haki yake atumie njia sahihi kisheria. Yaani ndio kaida inalenga huko. Ukipata chochote cha kitu utumie njia sahihi kisheria ili kitu hicho ukifikie, na kama ukitumia njia ambazo sio sahihi, basi wewe utahukumiwa kwamba kitu hicho hutokipata, kama tulivyotaja hapa kwenye urithi, au vile vile wanavioni wanasema vile vile baadhi ya masala yanataja wanavioni. Kwa mfano, mtumwa ambaye kamuua bwana wake, mtumwa ambaye alikuwa kishaekewa miadi ya kuachwa huru ikiwa atakufa bwana wake. Mtu anammiliki mtumwa akamwambia, nikifa tu wewe utakuwa huru kwa yale mauti yangu. Yule mtumwa akaamua amuue yule bwana wake ili awe huru mbio mbio. Na haya yalimkuta Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha katika riwaya ambayo anahitaja Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad. Bibi Aisha alimwambia mmoja katika watumwa wa kike ya kwamba nikifa tu wewe utakuwa huru. Yule mtumwa, na Bibi Aisha anamuona age yake ni ndogo, yaani mwanamke ambaye bado ni mbichi, bado ni mdogo, akaona anachelewa kufa, akaona bora akamfanyia ushirikina, akamfanyia shirki kubwa sana. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha akaumwa sana kwa shirki ile, yani uchawi ulimwathiri sana katika afya yake. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha baada ya kufanyiwa matibabu makubwa katika riwaya ile, baadaye yule mwanamke akajulikana kwamba amefanya vituko vile. Yule mtumwa akaulizwa, umefanya hivi? Akasema ni kweli nimefanya, na nimefanya hivi kwa sababu uliniahidi mimi kuwa huru ukifa. Kwa hivyo nikataka kutanguliza kifo chako ili nipate uhuru wangu mapema. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akamwacha huru kabla hajafa. Na hiyo ndio tulizungumza, walfadlu masnun. Akaona ikiwa mtumwa huyu kishakuwa tayari kuniua kwa uchawi, hatakosa sumu kuntilia katika chakula, akaniulia mbali. Na hii ni baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani miaka ya mbele baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban kuna masala mawili makubwa sana ambayo wanavyuoni wanayavua katika hukumu hii yanakuwa hayaingii, ambayo ni masala muhimu sana na ni masala marefu, na hizi masala haya inshallah tuyacheleweshe mpaka katika wiki inayokuja mbele biidhnillah tabaraka wa taala. ولعلنا نكتفي بهذا القدر، نواصل في الدرس القادم، والله تعالى أعلى وأعلم. وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك، وبارك الله فينا وفيكم. Umetumwa bidhaa, yani umetumwa dukani uende kanunue bidhaa, aliyekutuma anafahamu ya kwamba bidhaa ile kwa mfano inafika ni shilingi 10,000. Wewe ukajitahidi ukapata mpaka kwa shilingi 8,000. Je, ni wajibu wako kuirejesha? Hatusemi kwamba ni wajibu kuirejesha, lakini ni wajibu kumjulisha. Ni wajibu kumjulisha yule aliyekutuma kwamba imepatikana kwa kiasi hichi. Akiruhusu ukae nayo, yani iwe ni mali yako, hapo inakuwa ni bora zaidi, na akitaka umrejeshe inakuwa ni haki yake, hususan kama atakuwa mtu yule aliyekuwa anakutuma na kulipa mshahara. Ima kama hakupi mshahara, hapo masala sasa yanabadilika. Kwa mfano kama hakupi mshahara, pengine yeye anasema kwamba mie wewe nakutuma tu, na haya yanafanyika sana katika baadhi ya miamala, katika baadhi ya kampuni. Bosi anawatuma wafanya kazi, pengine anawapa milioni 2, mzigo utoke bandarini, fanyeni mtakavyofanya, mzigo kwa milioni 2 hii wewe ushatoka. Kikibakia chochote katika milioni 2 hii, imebakia 400,000, imebakia 600,000, 700,000, hiyo ni yenu, lakini mie kwangu mie hamna mshahara. Katika hali kama hii inaruhusiwa kumiliki mali hiyo bila kumjulisha bosi. Naam, wallahu a'lam. Naam. Masala yote yanatakiwa yabainishwe. Yaani masala kama haya ya kutumana na kufanyiana muamala na kufanyiana kazi yanatakiwa yabainishwe. Kwamba yeye pengine anakutuma na kitu bidhaa yake 200,000, bila shaka anatakiwa yeye akulipe, yani mkubaliane katika malipo, au kitakachobakia huko katika 200,000 hiyo inakuwa ni yako.
Katika masala kama hayo. Lakini kumfanyia udanganyifu katika mali la yajuz, na itakuja kaida ya mbele baada ya kaida hii tuliokuwa nayo, itakuja kaida mbele nyingine hapo, kaida ya 18 insha Allah taala, kwamba udanganyifu unakataliwa kabisa katika Uislamu, masala yote ya mali, masala ya mali udanganyifu unakataliwa kabisa kabisa, haufai. Na ndio maana wanavyuoni rahimahullah taala wakaharamisha mali ambazo zinaendelea katika mitandao hivi sasa. Katika mitandao tuna mali nyingi, kwa mfano mtandao wa Bitcoin, mtandao wa Bitcoin na mitandao mingine. Kuna mtandao mwingine inaitwa MTFE, Mtafe, na mitandao mingine. Hii ni mitandao ambayo inahifadhi pesa katika account. Nafikiri mitandao maarufu hiyo inahifadhi pesa katika account na ni pesa ambazo ziko katika kivuli, lakini baadhi ya watu wanakuwa wananufaika kwa hali moja au nyingine katika pesa zile. Yani ndani yake kuna mazonge mengi ya kwamba kuna robot ambaye anazungusha pesa ile wa hakadha na mambo mengine kama hayo. Ala kulli hal, wanavioni katika utafiti waliofanya wakasema ndani yake kuna ghararun, kuna udanganyifu ambao unafanyika, kuna mukamara mahdha, kuna kamari ambayo inachezwa, ambayo watu wanacheza na kamari ile, ndio wewe unakuwa unapata faida huku na yeye anapata faida yule ambaye amemiliki mtandao ule. Kisha gharar mkubwa zaidi ya kwamba wanakubaliana watu wote ambao wanaijua mitandao ile ya kwamba ni mitandao ambayo haina dhamana. Huu ni udanganyifu mkubwa sana ya kwamba mitandao inaweza ikamiliki trillions of money, kisha mitandao ile ikafungwa na wewe ukahuna pa kwenda pa kushtaki. Binafsi ya mabenki makubwa duniani haina mkataba ya mitandao ile. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu ikiharamisha moja kwa moja, haifai kushiriki Waislamu katika mitandao kama ile. Kwa hivyo udanganyifu unakataliwa kabisa katika masuala ya kisheria. Naam. Ikiwa atakukabidhi pesa kabla yake fala yajuz. Kwa mfano anakupa pesa na wewe unakwenda kumchukulia, haifai, kwa sababu wewe umeuza kitu ambacho hukimiliki. Ni bai'u ma la tamlik, kuuza, na inshallah itakuja katika baadhi ya hukumu huko mbele na baadhi ya kanuni. Kuuza kitu ambacho wewe hukimiliki haifai kabisa. Kwa mfano unapiga debe kwamba pengine wewe unajulikana hasa, pengine unauza bidhaa fulani, lakini zile bidhaa wewe huna, ukipewa pesa ndio unakwenda kuzichukua huko dukani. Hapa wewe unafanya biashara ya kitu ambacho hukimiliki katika sheria. Kwa hivyo ni muhimu sana, maana mambo hayo yanaendelea sana katika masuala ya biashara huko, watu wanafanya sana madukani na sehemu nyinginezo. Mwingine anatoa risiti ya uongo kabisa, anakwenda kwa bosi, anaambiwa kanunue kitu cha shilingi 200,000, lakini yule wa dukani anamwambia mimi nakuuzia kwa shilingi 190,000, yani au 180,000, na wewe niandikie 200,000 risiti. Nikipeleka hii kwa bosi, risiti hii inasoma 200,000, lakini wewe umeniuzia kwa shilingi 190,000. Gharar, ni udanganyifu, la yajuz, haufai. Kwa hivyo miamala kama hiyo haifai katika sheria, kwa sababu hapo unauza kitu ambacho hukimiliki. Bei ma la yatamlik, kuuza kitu ambacho hukimiliki. Na masala haya yameyazungumza wanavyuoni katika fiqhul muamalat, fiqh ya miamala baina ya mali za Kiislamu. Na katika wanavyuoni ambao wamechambua sana masala haya ni al-Imam Wahbah az-Zuhaili rahimahullah ta'ala katika fiqhul muamalat al-mu'asara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wale ambao wanafanya kinyume na kisheria haifai, wanakula haramu, haifai kabisa. Yeye anatakiwa, inavyotakiwa iwekwe wazi ya kwamba mimi ni dalali na naongeza juu changu. Mteja anafahamu ya kwamba yeye ni dalali na bosi anafahamu ya kwamba yeye ni dalali na anaongeza juu chake. Hali yote inakuwa wazi kabisa. Ama kufanya udanganyifu ya kwamba anadai yeye ana nyumba au yeye ana gari, madalali hao, lakini kumbe hana chochote, la, hadha kadhib. Huu ni udanganyifu katika masuala ya kisheria. Baadaye sasa anakuwa anatokea mizozo, anakuwa hajulikani nani ambaye kamdhulumu mwenzio katika mali kama zile. Udanganyifu kama ule haufai kabisa. Wallahu a'la wa a'lam.
Labda hapo hapo katika kuuza dalali dukani, kwa mfano tuseme amekuletea mteja
Yani katika hali ambayo anatakiwa labda amweke wazi, yani kwamba mimi dukani kwangu sina, labda nikakuchukulia sehemu nyingine, amweke wazi.
mfano kwa
Katika hali kama hiyo kumweka wazi inafaa, Lakini wewe kusema kitu ya kwamba unamuuzia lakini hakiko katika miliki yako, inakataliwa kisheria. Kuuza kitu ambacho hakiko katika miliki yako inakataliwa kisheria kabisa, haifai, kwa sababu ndani yake kunatokea mizozo mikubwa katika masala ya mali. Wallahu ta'ala a'la a'lam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.